Everybody, mambo, naitwa Jerry au unaweza kuniita Jerry Spare. Huu umefika wakati mzuri sana kwa wewe mpenzi wa magari kwa kuweza kujadiliana na sisi ama kusikiliza madini mbalimbali kutoka kwa wadau ama kwa mimi ambaye ni mtaalamu wako katika show hii inayoitwa Part and Services. Leo basi katika Part and Services naanza kuintroduce segment mpya inayoitwa Car Discussion. Hii Car Discussion ni sehemu ambayo tunaweza tukawa na mtu tunajadiliana naye mambo mawili matatu kuhusiana na masuala ya magari, teknolojia na vitu mbalimbali ambavyo tunakutana navyo, yani ni changamoto. Katika leo topic hii ambayo unazungumzia isikilize, alafu baadaye uta drop comment yako kama jambo kama hili limewahi kukukuta. Leo tunaongelea kitu kinachoitwa blind spot. Blind spot ni neno la Kiingereza, lakini mara nyingi linamkuta mtu yoyote ndo ataelewa maana yake ama ataelewa maana ya blind spot. Ni eneo ambalo halionekani. Sasa blind spot tunayozungumzia hapa ni ile ambayo inamtokea dereva anapokuwa anaendesha gari. Moja kati ya vitu ambavyo vinatokea madereva wengi sana wakati wanaendesha magari yao ni pale dereva anapokuwa na gari kubwa, na si lazima gari kubwa kama lori ama Scania, hata gari ndogo. Hata mimi ishawahi kunikuta siku moja nilikuwa naendesha Ford Ranger na pembeni yangu, wakati tuko katika line moja, pembeni yangu kukawa na gari ya chini kidogo, Toyota IST. Sasa wakati tunatoka katika petrol station tunaingia katika main road, yule mtu wa pembeni mimi nilikuwa nikiangalia side mirror simuoni, sawa eh? Kumbe yuko kwa pembeni kwa chini. Sasa wakati nakata kona nikajikuta nimegonga gari yake kwa tairi la gari yangu, yani tairi ya gari yangu imekanyaga fender. Blind spot ziko nyingi sana ambazo zinamtokea mtu ambaye anakuwa akiwa anaendesha gari. Moja kati ya video ambayo ningependa kuwaonesha ni hii hapa ya blind spot. Sehemu nyingine ambayo inakuwa ni changamoto kwa watu wengine, unaweza kuidharau, ni katika zile post ama miamba ya gari yako. Nikisema post namaanisha kati ya kioo, kati ya body na roof, katikati kunakuwa na zile nguzo. Zile nguzo bwana, unaweza ukaziona na ukazichukulia poa, lakini kuna wakati unaingia katika barabara, zile nguzo zinakuficha usiweze ukaona gari inayokuja na uweza kusababisha ajali. Saa nyingine kama sio ajali ndogo, basi inaweza kawa hata ajali kubwa. Na huu ni mfano. Ya mwisho ambayo ni common sana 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 kwa kila mtu ama asilimia kubwa ya watu ni kwenye blind spot ambayo inatokana na reverse. Reverse inakuwa ni changamoto sana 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 kwa madereva wengi sana, na inaweza kawa sio changamoto kwako, lakini kwa mtu mwingine ikawa ni big deal. Yani kuna mtu anaendesha gari kwenda mbele, lakini ikifika kipindi cha reverse anaomba dereva mwingine aje kumsaidia. Sipo hapa kwa ajili ya kuwataja ni watu aina gani, lakini hopefully mnaelewa. Ni kipindi ambacho watu wengi wanapitia. Unaweza ukakivuka ukiwa tayari una experience, ama unaweza ukaendelea kuwa nacho for the rest of your life. So leo katika Part and Services tulikuwa na kitu kinachoitwa blind spot. Hope umeenjoy. Unaweza kudrop comment yako katika page zetu zinazoitwa 255 Jerry ama Jerry Spare Part and Services. Tuambie umekutana na blind spot gani iliyokusababishia madhara katika gari yako. 0715666656. Naitwa Jeremia ama unaweza kuniita Jerry Spares.